Kwa yale maneno ya kusema kwamba Nsingizini ni timu hatari, umeelewa? Na leo nafikiri ndo nimeprove. Lakini najua watu wengi watazungumza kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina washambuliaji wazuri, mastrikers wazuri. Unamzungumzia Selemani Mwalimu, unamzungumzia Jonathan Sowah, unamzungumzia Steve Desse Mukwala. Lakini mtu anaweza akajiuliza kwa nini mwalimu ameanza na viungo wengi pasi na kutokuwa na mshambuliaji.
Viungo washambuliaji.
Of course sijajua kwa nini, lakini ukijaribu kufuatilia inawezekana ikawa pia ni namna ya mawasiliano. Of course makocha pia wanakuwa na namna zao za kufikisha ujumbe. Tunaita indirect communication au leadership through action. Inatumika mbinu ya kuweza muda mwingine kuweka bench wachezaji wa aina moja wote ili kuweza kujaribu kutuma ujumbe fulani kwamba hapa mimi nahitaji uwajibikaji, lakini vile vile naweza nikasema kwamba siangalii wewe unacheza nafasi gani, kama hujajituma au hujafit kwenye mfumo na vitu kama hivyo, mimi naweza nikakuweka pembeni na nikatumia aina nyingine ya style ya mchezo na kuweza kuimplement matokeo na vitu kama hivyo. Ndio kitu ambacho amekifanya Dimitar Pantev. Sawa? Kwa hiyo kwa mantikio ndio maana ikafanya kama mechi ionekane, kwa sababu hiyo inaweza ikawa na faida lakini inaweza ikawa na hasara. Hasara zake ni pamoja na miscommunication. Wachezaji kama usipowapa sababu ya msingi ya kwa nini umeamua kuja na mfumo huo, wanaweza wakajikuta unawachanganya na kuwafanya washindwe kujua nini hasa ambacho unakilenga kama kocha. Kwa hiyo alichokifanya Dimitar Pantev leo kimetokea, lakini pia kuna kitu kinaitwa tactical imbalance, yani kitendo cha kuanza na timu ambayo haikuwahi kuanza, umewa sideline wachezaji wote wa eneo moja na kupanga viungo tupu na nini, inaweza ikaleta changamoto kidogo kwenye mbinu, kwa sababu mbinu zinaweza zisibalance, kwa sababu kwanza umeintroduce mbinu mpya, wachezaji labda hawajaielewa na vitu kama hivyo. Pia inaangukia kwenye hii changamoto ya kutumia indirect communication kwa kutumia team selection. Sawa, lakini kimbinu au kimchezo anaruhusiwa mwalimu kuweza kuweka benchi washambuliaji na kutumia viungo, na as long as yeye mwenyewe kama anataka kutuma ujumbe labda wa kimbinu au ujumbe wa kumotivate wachezaji na vitu kama hivyo, anaweza akaitumia, na nafikiri ndio kitu ambacho amekifanya.
Kuto kuanza na washambuliaji inaweza ikawa sababu ya matokeo haya ambayo yametokea siku ya leo.
Of course kwa upande wangu naamini hivyo, lakini baadaye alikuja kuintroduce washambuliaji. Steve Desse Mukwala amecheza, Jonathan Sowah amecheza, lakini nafikiri pia tuwapongeze Nsingizini Hotspurs, wametoa ushindani. Walivyoona hivyo walibana vizuri eneo la katikati, mipira ikawa high flow kirahisi. Simba wakifika katikati ya uwanja au kwenye final third wanakosa alternative ya kuweza kuprogress mipira na kushambulia kirahisi, na Nsingizini wakaweza kuhimili mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema pia nawapongeza Nsingizini Hotspurs kwa sababu wametoa ushindani, na nilisema nje hapo nikasema Nsingizini Hotspurs ni timu bora kuliko Silver Strikers, na mimi naweza kukutajia hata wachezaji watatu kwa haraka haraka ambao wanaweza wakaenda kuanza kikosi cha kwanza cha Yanga kutoka hapo Nsingizini. Pasta tunaweza kukutajia.
Twende nao hebu.
Elewa, Thibulile Mavuzo namba 10, ule jezi namba 10 alivaa jezi namba 10 anaweza akaanza.
Twende nao.
Neliswa Senzo Dlamini alivaa jezi namba 4 anaweza akaanza kiungo huyo box to box, pamoja na Sizo Khumalo wanaweza wakaanza kikosi cha kwanza cha Yanga vizuri tu.
Wanaanza mbele ya nani? Kama namba 10 anaanza mbele ya
Unataka nianze kuwataja sasa mmoja mmoja? Haya, huyo kwa mfano mtu kama Thibulile Mavuzo anaweza akaanza sehemu ya Maxi Mpia Nzengeli. Alafu yule Nelisa Senzo Dlamini, as long as Duke Abuya anaanza kwenye kikosi, Nelisa Senzo Dlamini anaweza akaanza kwenye kikosi vizuri kabisa. Umeelewa? Na Sizo Khumalo anaweza akaanza vile vile kwenye nafasi ya mtu yoyote. Kama alikuwa anaanza Aziz Andabwile, why not asianze Nelisa Senzo Dlamini pamoja na Sizo Khumalo? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba Nsingizini Hotspurs ni timu hatari na ni timu ambayo ina uwezo wa kubadilika na kutoa ushindani. Sasa kuna watu haraka haraka watahisi labda Simba wamecheza vibaya. Kuna watu watahisi hivyo kwamba Simba wamecheza vibaya, sijui nini na nini, Kibu alikuwa yupo kwenye kiwango na Mpanzu na nani na nani. Of course wana sababu. Lakini kinachofanya timu ionekane imecheza vibaya ni muda mwingine unapokutana na mpinzani mgumu. Mbona hawa hawa Nsingizini Hotspurs Simba waliwafunga 3-0, lakini leo wameshindwa kupata goli. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa Nsingizini ni timu ambayo huwezi ukaibit kirahisi, sio pushover. Mechi ya kwanza wameruhusu magoli 3, wamesoma weakness zao, wamejua wapi walipokosea. Mechi ya pili wamerekebisha, wanaendelea na sehemu zingine. Kwa hiyo hawa Nsingizini Hotspurs ni timu nzuri. Simba haijacheza vibaya, ila wamecheza na timu nzuri ambayo ina tabia ya kuonyesha kwamba inakomaa, kwa sababu timu miongoni mwa timu ambayo inakomaa haikubali kufungwa mara mbili mfululizo na timu moja. Umeelewa? Tabia za timu ambazo zinaonyesha ukomavu.
Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikachukulia katika namna hiyo.
Hivyo tumewasifu sana Nsingizini kwamba wamecheza vizuri, lakini Elie Mpanzu bado umemtetea hapo, anaonekana kupoteza sana mipira na ile kasi ya ushambuliaji aliyokuwa nayo imepotea katika mechi za karibuni.
Yeah, of course kwa Elie Mpanzu ni kesi tofauti. Labda mimi niulize swali moja. Leo mchezaji gani wa mbele ameperform vizuri?
Niulize mimi tena
Yoyote tu, kwa sababu unaposema Mpanzu hajacheza vizuri naweza nikakubali. Lakini mchezaji gani wa mbele amecheza vizuri? Mchezaji gani wa mbele leo kacheza?
wachezaji, kwa maana hiyo Simba hawajacheza vizuri leo,
Kwa maana hiyo sioni kama ni sahihi kumpoint Mpanzu, kumpoint Kibu, kumpoint nani, kumpoint nani.
ndio star team.
Mimi kwa upande wangu ninavyoona Simba kuanzia eneo la kiungo cha ushambuliaji, yani inaweza ikatoka nyuma vizuri ikifika kwenye eneo la katikati kwenda mbele. Simba kwa ujumla wake, sio Mpanzu, sio nani, sio nani. Simba kwa ujumla wake ilikuwa haiperform vizuri. Ah, unaniuliza Mpanzu au umemwona
Au ndo kazingua kabisa.
Kibu, Joshua Mutale kafanya. Sasa Mpanzu kwa nini ana unajua kuna tofauti. Ngoja nikupe mfano. Jana Yanga Prince Dube yeye alikuwa anakosa magoli na nyavu. Pale watu kuzungumza ni haki yao, kwa sababu alikuwa anafikishiwa mipira mpaka ndani ya boksi, anafika na anashindwa kufanya jambo la msingi. Lakini leo ukifuatilia kwa umakini, mipira ilikuwa haipotei kwa Mpanzu peke yake, kwa makini, lakini ukifuatilia Kibu amepoteza mipira, Joshua Mutale kuna muda alikuwa anafanya vitu ambavyo vinamlazimu kupoteza mipira. Jean Charles Ahoua hakuonekana kabisa, alikuwa anafanya vitu ambavyo yani seme hakuwemo mchezoni, na ndio ilikuwa early substitution yeye na Mpanzu, si ndio? Kwa jibu linapatikana kwamba hakukuwa na mchezaji katika eneo la offensive ambaye aliperform vizuri. Kwa hiyo tusimpoint Mpanzu. Mimi nachoamini leo kuna kitu Dimitar Pantev amekiona, na hizi mbinu ambazo amechagua kuzitumia, nafikiri kuna kitu amekifanya, na kama alikuwa ana lengo la kufikisha ujumbe, tunaita symbolic act. Symbolic act kwamba anafikisha ujumbe kwa wachezaji kwa kupitia kupanga kikosi, basi atakuwa amefanikiwa. Lakini kimbinu leo mifumo iligoma, kwa hiyo asilaumiwe Elie Mpanzu. Yeah.
Heavyweight,
Dula, samahani, mimi nataka nijue kitu kimoja baada ya mchezo hapo jana.
Yeah.
Watu wengi vidole vimeenda kwa Prince Dube wakizungumza kwamba Dube
Ukipima zile chance ambazo amezipata kwa kupima zile chance, kuna uwezekano mkubwa kwamba amedrop yeye kama yeye. Yeah, nafikiri hapo inatosha. Yeah.
poa mwanangu.
Nashukuru sana.